Ipo stori ya kweli kabisa ya binti mmoja hivi ambaye alimkata moto rafiki yake, kisha baada hapa akamwiba mtoto ambaye alikuwa na rafiki yake na kuanza kujifanya kwa huyo mtoto ni wa kwake, na binti alifanya haya yote kisa hiki tu. Yoko na stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Megan, na hapa anafanyia mahojiano na FBI, na wamba wanamuuliza Megan ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akamaliza rafiki yake ambaye anaitwa Heidi. Baada ya hapa, mzigo unaturudisha wiki mbili nyuma, na hapa tunamwona Heidi akiwa amelala na mchumba wake ambaye anaitwa Cody, na alarm ndio inawaamsha. Cody akaamka, kisha mzee baba akaenda kumbembeleza mtoto wake ambaye alikuwa analia. Mwamba anampenda sana mtoto wao na jina la mtoto wao anaitwa Emma. Upande mwingine huku tunamwona Megan na yeye ndio anaamka. Bidada akamtumia ujumbe mchumba wake ambaye anaitwa Greg. Megan anamwambia Greg yeye anaondoka kidogo, ila baadaye atarudi. Heidi anaonekana anamwandaa mtoto wake ambaye anaitwa Aiden, kisha baada hapa akampeleka shuleni, alafu chako haraka akawahi kurudi nyumbani ili amwangalie Emma. Sasa Heidi akiwa yupo nyumbani, Cody akampigia simu na panamwambia kwa leo atachelewa kurudi, hivyo baadaye akamchukua Aiden. Heidi akakubali. Okay, sawa. Baada ya muda tunamwona Megan yupo nje ya nyumba ya Heidi, na hapa bidada anafikicha macho yake ili atoe machozi. Kisha baada hapa akampigia simu Heidi na kumwambia yupo nje ya nyumba yake. Pia Megan anamwambia Heidi ametoka kugombana na mchumba wake yule Greg. Heidi akamwonea huruma rafiki yake, kisha baada hapa akaenda nje ili akamsikilize. Megan akamwomba Heidi wenda wakapate kahawa na pia wazungumze kuhusu hii ishu yake. Heidi akakubali, kisha bidada akataka kwenda kwenye gari lake kwa ajili ya kuchukua pochi, ila Megan akamwambia asihofu, yeye atalipia kila kitu. Heidi akamwelewa Megan, kisha baada hapa bidada akataka kupanda kwenye gari, lakini humu ndani hakuona kiti cha mtoto wa Megan. Heidi akamuuliza Megan kuhusu hili swala, Megan akasema bado hajakiweka. Hivyo kumbe Megan na yeye ana mtoto mchanga. Heidi akamwelewa Megan, kisha baada hapa akapanda kwenye gari. Sasa Heidi akiwa ndani ya gari, Megan yeye anamtazama tu tena kwa jazba fulani hivi, kana kwamba kuna kitu ambacho anaenda kukifanya. Sasa baadaye kabisa tunamwona Cody akiwa ametoka kazini na mwamba hakukuta mtu yeyote hapa nyumbani. Mwamba akamtumia ujumbe Heidi. Megan anaonekana amembeba mtoto wa Heidi, kisha baada hapa akachukua mwili wa Heidi na kuweka kwenye buti ya gari lake. Bidada ameshamaliza rafiki yake. Cody yeye ameshasubiria sana, lakini mpaka sasa Heidi bado hajarudi. Mjomba akaona pochi ya Heidi ipo nyumbani, hivyo mwamba akazidi kupata mashaka. Mwamba akampigia tena Heidi, lakini bidada kupokea. Cody akaona sio kesi, achampigie Megan, lakini Megan na yeye hakupokea simu. Cody akawapigia tena marafiki wa Heidi ambao ni Sarah pamoja na Hannah, lakini mabinti akasema na wao hawajamuona Heidi. Megan anaonekana anamtazama mtoto ambaye amemwibia rafiki yake, kisha baada hapa akaona picha yake ambayo alipiga na Heidi, na hapa bidada akaanza kukumbuka mbali sana kipindi bado wapo high school, na huku Heidi alikuwa anamuuliza Megan anaendeleaje na mchumba wake ambaye ndo Greg. Megan akamwambia Heidi yeye na Greg wanagombana sana. Bidada akawasha sigara kisha akampatia Heidi ili na yeye apige pafu. Heidi akamkatalia Megan na akamwambia yeye ni mjamzito. Megan akaanza kujifanya kama na furaha, lakini kumbe bidada hakulipenda hili. Sasa turudi wakati huu, Cody baada ya kusubiria sana nyumbani, mwamba akaamua kwenda shuleni kwa ajili ya kumchukua mtoto wake, na huku mjomba anaomba msamaha kwa mtoto wake kwa maana wamechelewa sana kuja kumchukua. Aiden akamwelewa msho wake. Cody akamuuliza mwalimu wa Aiden kama amesikia lolote kumuhusu mke wake. Huyu mwalimu akasema hata yeye hajasikia kitu chochote. Cody akamwelewa huyu mwalimu. Kisha baada hapa wamba wakarudi nyumbani na huku hawakumkuta Heidi. Cody akazidi kupata mashaka. Mzee baba akavurugwa kinoma, kisha akapiga simu polisi na kuripoti Hili tukio. Sasa baadaye kabisa tunamwona Greg akamerudi nyumbani. Megan akamwambia Greg leo asubuhi alipata uchungu, hivyo akaenda hospitalini na sasa ameshajifungua. Greg baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma. Megan akazugazuga tu na kumwonyesha mtoto Greg. Greg yeye ni bado amini, kwa maana inashangaza sana hata Megan kuwahi kuruhusiwa kutoka hospitalini mapema kiasi hiki. Lakini mzee baba akaona sio kesi. Mwamba akamchukua mtoto wake na kuanza kumbembeleza tena kwa furaha kubwa kabisa. Megan yeye anakumbuka hapo nyuma kidogo ambapo Greg alimtaka Megan waachane kwa maana kila mara wanagombana, na Megan kwa vile anampenda sana Greg na kutaka kuachwa, bidada akamdanganya Greg kwa yeye ana ujauzito. Na Greg baada ya kusikia hivi, mzee baba akabadilisha mawazo yake na akamtaka Megan akae naye mpaka pale atakapojifungua. Megan akafurahia sana na hata bidada akahisi kwa mapenzi yao yamesharudi, ila Greg akamwambia Megan wao bado wameachana na watakaa kwenye vyumba tofauti tofauti. Okay, sawa, turudi wakati huu. Mapolisi wanaonekana wapo nyumbani kwa Kodi na hapa Wamba wanamhoji Kodi kuhusu kupotea kwa mke wake. Wamba anataka kujua nini kilitokea kabla Heidi hajapotea. Pia Wamba wanahisi kabisa kwa Kodi anahusika na hili. Sasa baada ya masaa kadhaa kupita, baba yake na Kodi pamoja na Sera na wao wakaja nyumbani kwa kina Kodi. Siku hii usiku, Ana akampigia simu Megan na kumuuliza kama amesikia lolote kumuhusu Heidi. Megan akasema yeye hajasikia kitu chochote kwa maana amekuwa bize sana kumwangalia mtoto wake na hata ameshambadilisha jina huyu mtoto, sasa hivi anamuita Lily. Megan anamwambia Ana labda Heidi atakuwa amegombana na mchumba wake na akaamua kuondoka na mtoto, kwa maana kwa hizi siku kadhaa Heidi na mchumba wake walikuwa wanagombana sana. Hivyo Megan anamwambia Ana ana uhakika kabisa kwa Kodi anahusika kwenye hili. Sera pamoja na Kodi wanaonekana wapo mtaani wanamtafuta Heidi ila kufanikiwa kumpata. Okay, sawa. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa, Megan akamtumia ujumbe Kodi. Bidada anamwambia Kodi kama atahitaji msaada wote basi asisite kumtafuta. Megan ni mnafiki kinoma, yeye ndo amepiga tukio na bado anataka aonekane ni mwema. Baada ya hapa, Megan akamwelezea Greg kwa Heidi amepotea. Greg akampatia Megan pole. Megan yeye anajibebisha kwa mwamba ili Greg amrudie, lakini Greg yataki kabisa kurudiana na Megan na hata hapa akambullshit, kisha yeye akaondoka zake. Megan akakumbuka zamani kidogo kipindi ambacho alienda nyumbani kwa Heidi na kumwelezea kuwa na ujauzito. Heidi alifurahia sana kumzidi hata yeye mwenyewe, hivyo inaashiria Heidi alikuwa anampenda sana Megan kama dada yake, lakini ndo hivyo, Megan amemzunguka rafiki yake na kummaliza, kisha baada ya hapa amemchukua na mtoto wake. Megan akampigia simu Ana ili ampatie update ya kesi ya Heidi. Ana akamwambia Megan yeye pamoja na wazazi wa Heidi wapo polisi wanafanyiwa mahojiano. Pia Ana anamwambia Megan mapolisi wamesema marafiki wote wa Heidi wataitwa kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano. Hivyo bidada anamwambia Megan ajiandae kwa maana hata yeye ataitwa. Megan baada ya kusikia hivi, bidada akashtuka kinoma, kisha akamwambia Ana ni kwa nini Kodi hajamshtukiwa namba moja, kwa maana yeye anahisi Kodi ndio anahusika na kupotea kwa Heidi. Ana mwenyewe baada ya kusikia hivi akashangaa kinoma. Sasa baada ya hapa, wazazi wa Heidi, Ana pamoja na Sara wakaanza kufanyiwa mahojiano, na hapa Wamba wanaulizwa kama Heidi alikuwa na adui yeyote. Wakina Ana wakasema Heidi alikuwa hana adui yeyote, kwa maana bidada alikuwa ni mtu mwema sana. Mapolisi wakaelewa, kisha Kodi na yeye akaitwa hapa na kuanza kufanyiwa mahojiano. Hawa mapolisi wanamforce Kodi akubali hili kosa, kwamba anahisi kwa Kodi anahusika na hili, lakini Kodi anaambia hawa mapolisi yeye hajafanya hili tukio, na pia anawasisitiza mapolisi wafanye juu chini na hakikishe wanampata mke wake, kwa maana muda unazidi kwenda. Mapolisi wakamuuliza Kodi kama anamfahamu mtu yeyote ambaye alikuwa na ugomvi na Heidi. Kodi akawaambia mapolisi Heidi alikuwa hana adui yeyote, lakini kitu cha ajabu ambacho kilitokea siku ambayo Heidi alijifungua ni namna Megan alivyomchukua mtoto wao, lakini Mwamba anajikanusha yeye mwenyewe. Mwamba anasema labda homoni za ujauzito zilikuwa zinamsumbua Megan. Okay, sawa. Siku iliyofuatia polisi ambaye anaitwa Meja akampigia simu Megan na hapa anamuuliza maswali kumuhusu Heidi. Polisi huyu anamuuliza Megan yeye na Heidi walikutana wapi na lini. Megan akasema miaka 16 huko nyuma, na Wamba walikutana kwenye kambi ya kujifunza Biblia. Polisi huyu akamwelewa Megan kisha akamuuliza mtoto wake pamoja na mume wake wanaendeleaje. Megan yeye anajibu haya maswali, lakini bidada anaonekana ni amepanic kinoma, na ili swala likamfanya Meja aanze kumshtukia Megan, na baada ya kukata simu Meja Anza kufuatilia historia ya Megan. Siku hii baadaye tunamwona Megan akiwa anakumbuka zamani kidogo, kipindi ambacho alikuwa yupo na marafiki zake. Siku hii bidada alikuwa amekaa peke yake, na hapa akawa anasoma mtandaoni namna kujifanya kwa ujauzito umetoka. Na bidada baada ya kumaliza kusoma akamwambia Heidi leo tangia asubuhi anajihisi vibaya. Heidi akachukua maji na kumpatia, na hata Heidi anamwambia Megan ana furaha sana kama na wote wawili ni wajawazito, na hata anamwambia Megan apate mtoto wa kiume na yeye atapata mtoto wa kike, na baadaye huko hawa watoto wawili wataoana. Heidi alikuwa anampenda sana Megan. Okay, sawa, turudi wakati huu tunaiona timu ya mapolisi wakiwako porini wanamtafuta Heidi pamoja na mtoto wake. Cody anaonekana yupo na Aiden na hapa anambembeleza ili alale. Aiden akamuuliza Cody mama yake yuko wapi? Cody baada ya kusikia hili swali, mzee baba akahisi uchungu sana na hata hapa hapa akaanza kulia. Siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa tunamwona Greg akawa anambembeleza mtoto wao, lakini Greg akahisi kwa hiyo mtoto anaumwa. Mzee baba akamwambia Megan wampeleke hospitalini, lakini Megan akalikataa hili swala. Bidada anasema huyo mtoto haumwi na yeye ndio mama na nafahamu mtoto akiwa anaumwa. Hivyo bidada anamwambia Greg asiwe na mashaka, huyo mtoto yuko vizuri tu. Hapa Megan anakumbuka kipindi ambacho alinunua tumbo feki ili aonekane ana ujauzito, na bidada akawa analivaa kila sehemu na kila mtu akajua kwa Megan ana ujauzito. Kumbe bidada alikuwa hana ujauzito wote. Polisi ambaye anaitwa Richard anamwambia Meja wamefanya uchunguzi na wamegundua kwa jirani wa Heidi ana kamera, lakini shida ni kwamba hiyo kamera ipo kwenye engo mbaya, hivyo waliona gari ila hawajafanikiwa kuona plate number, lakini wamba anasema bado wanaifanyia uchunguzi hiyo klipu na wana hakika watapata majibu. Meja akamwelewa Richard. Pia bidada akamwambia Richard na yeye amefanya uchunguzi na amefanikiwa kugundua kwa mwaka jana Megan alikamatwa kwa kosa la wizi, lakini baadaye aliachiliwa kwa maana palikuwa kuna ushahidi wa kutosha. Wamba akiwa bado anazungumza, wakamwona Cody akaongea na waandishi wa habari. Mjomba anaongea kwa uchungu sana huku akanabubujikwa na machozi, lakini Meja pamoja na Richard wao wanahisi kwa mjomba ni ana feki tu na ile tukio yeye ndio anahusika. Megan anaonekana yuko mtandaoni, bidada anafuatilia taarifa kumuhusu Heidi, na hapa akaona picha ambayo alipiga na Heidi kipindi ambacho walikuwa wajawazito. Sasa siku ya baby shower, Heidi aligundua kwa tumbo la Megan limezidi kwa kubwa na hata akataka kulishika, ila Megan akamkataza. Kisha Megan akaenda bafuni na kuliseti vizuri ili asishtukiwe tena. Na wakati Megan akiwa yuko bafuni, bidada akamsikia Ana akiongea na Heidi. Ana anamwambia Heidi yeye hampendi Megan na anatamani sana Megan akae mbali nao, lakini Heidi yeye alikuwa anamtetea Megan na hata bidada alikuwa anasema anatamani sana rafiki yake ajifungue salama na wamuone mtoto wake. Na baada ya hapa mabinti hawa wakarudi kwenye pati. Megan yeye na anakumbuka yale maneno ambayo Ana alikuwa anaongea na maneno ni anamuumiza sana. Megan anatamani sana haya maisha ya Heidi yangekuwa ni ya kwake, kwa maana Heidi na anapendwa na kila mtu, lakini kwa upande wake ni kama ana damu ya kunguni, kwa maana kila mtu hampendi. Okay, sawa, turudi wakati huu. Greg anamuuliza Megan ni kwa nini amepaki gari lake nyuma ya nyumba badala ya kulipark kwenye parking yao. Megan akamdanganya Greg kwa gari lake aliwaki. Greg akataka kwenda kulitengeneza, ila Megan akamkataza. Bidada anajua kitu ambacho amekificha kwenye gari lake na hataki kabisa mtu yeyote akione. Mapolisi na wao walikuwa wanamfanyia mahojiano Cody kwa kutumia kifaa ambacho akidanganya, basi hichi kifaa kitawapatia taarifa, na hichi kifaa kikawaridhisha mapolisi kwa Cody hadanganyi kitu chochote. Meja akamwambia Richard gari ambalo Megan analitumia linafanana kabisa na lile gari ambalo waliliona kwenye CCTV. Huu ushahidi baada ya kumridhisha Richard kwa Megan anahusika na hili. Meja akamwambia Richard amefanya uchunguzi na amefanikiwa kugundua kwa ndani ya mwezi Megan amesearch jina la Heidi zaidi ya mara 200. Richard akamwelewa, ila mwamba akamwambia Meja wanahitaji ushahidi zaidi. Siku hii usiku Megan akamsikia Greg akanasogelea gari lake. Bidada akashtuka kinoma, kisha akamfuata Greg na kuanza kumzingua. Greg anamwambia Megan alikuwa anataka kumsaidia kulitengeneza, lakini Megan yeye ni hataki kuelewa, na Greg akona sio kesi. Mzee baba akachana na hile gari. Megan akawasha fegi na kuanza kuvuta, kisha akampigia simu Ana na kumuuliza kama kuna taarifa yoyote. Ana akamwambia Megan hakuna taarifa yoyote na sasa hivi anaishi na wazazi wa Heidi ili kuwaliwaza. Ana akampatia simu mama yake na Heidi ili aongee na Megan. Mama huyu akasalimiana vizuri kabisa na Megan, hata hapa anamuuliza mtoto wake anaendeleaje. Mama huyu anaongea kwa upendo Kubwa sana hadi Megan akaanza kujihisi vibaya kwa kitu ambacho amemfanyia Hyde, kwa maana familia nzima ya Hyde inampenda sana kama mtoto wao. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Greg akamwambia Megan inabidi wampeleke mtoto hospitalini, kwa maana wote Megan pamoja na mtoto wanaonekana hawapo sawa. Megan yeye ni hataki kabisa kulielewa hili swala. Mapolisi wao wanamfanyia mahojiano mmoja wa majirani wa Hyde, na huyo bidada anawaambia mapolisi siku ambayo Hyde alipotea, yeye alimwona Hyde akiwa anaingia kwenye gari la mwanamke mmoja hivi ambaye ni rafiki yake, lakini jina la huyo binti yeye amfahamu. Mapolisi wakachukua picha za marafiki wa Hyde na kumwonyesha huyu jirani, na huyu mwanamke akamnyoshia Megan, ikashiria kwa Megan ndiye alimchukua Hyde. Megan yeye anaonekana yupo nyumbani na bidada ni na mashaka kinoma, kwa maana mtoto anakataa kula. Na muda huu Megan akaiona helikopta ikiwa inapita juu ya nyumba yake. Megan akashtuka kinoma, kisha akampiga simu Ana na kumuuliza update za Hyde. Ana akasema mhalifu bado hajapatikana. Megan akamaindi kinoma. Bidada anauliza ni kwa nini mapolisi hawamkamati Cody, kwa maana yeye ana uhakika kabisa kwa Cody anahusika na hili. Bidada akiwa bado anaongea na simu akasikia mlango wake ukiwa unagongwa. Greg yeye akiwa supermarket, mapolisi wakamfuata na kumwonyesha picha ya Emma. Greg akasema huyu mtoto anafanana na wa kwake. Mapolisi wakamchukua ili wakamfanyia mahojiano zaidi. Mapolisi wengine na wao wapo nyumbani kwa Megan, na hapa wanamuuliza maswali kama mtoto alizaliwa wapi na saa ngapi, na Megan akashindwa kabisa kujibu haya maswali. Mapolisi hawa wakamwambia Megan wanataka kukagua gari lake. Mwanzoni Megan alikataa kabisa kuwapeleka kwenye gari lake, lakini mwishowe bidada akakubali na kwenda kuonyesha. Na wamba alipofika kwenye hili gari wakaanza kuhisi harufu mbaya sana. Wajomba wakasachi na kuona mwili wa Hyde. Hivyo hapa Megan akakamatwa. Cody yeye ameshampata mtoto wake, na hapa mjomba ni ana furaha kinoma. Mapolisi na wao wakawaelezea wazazi wa Hyde namna mtoto wao alivyomalizwa na Megan. Megan na yeye anaulizwa ni kwa nini amemaliza rafiki yake. Megan hakujibu kitu chochote. Kitu pekee ambacho alikisema anamhitaji mwanasheria wake, na mzigo unaisha kwa kusema Februari 2, 2023 Megan alikutwa na hatia ya kumaliza Hyde na bidada alihukumiwa miaka 55 jela. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hii ni historia kweli kabisa ambayo ilitokea huko Texas. Mpaka hapa mimi sina la ziada, ila nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu ambaye umefuatilia hii simulizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time, enjoy, bye bye.